Bosi, tulikuwa tunakuja kukuona, ulikuwa na maisha kidogo. Yale material inabidi ifike ndio kazi iendelee. Najua sasa material venye ile pesa venye ulinipea kumwaga material last mpaka saa hii bana. Kipiga simu patikani, kituma vijana kuja kuangalia, wanasema bosi huko na shughuli shughuli, sio kuna msimu mwingine huko inaendelea.
Sasa unajua, acha nikwambie kitu moja.
Sasa
Hawa vijana wangu nimekuwa nao juzi. Si nimekuwa na nyinyi juzi. Tumeenda hadi kwa mjengo huko tumeangalia mjengo. Yaani tushaangalia pa tumebaki ni gate tu peke yake, alafu sasa kupiga plaster na roofing tu hapo juu kidogo. Sasa sijui unajua we siku hizi sikuelewi. Juu siku hizi huonekani.
Niaje bosi?
Hawa vijana wangu juzi wamekuja, tumekunywa chai kwa boma yangu, tumefurahi tu, alafu wewe hujapoa.
Najua sasa shida vijana, mbona mkuniambia? Najua sasa nilikuwa na matanga fulani ya rafiki yangu. Sasa rafiki yangu alikuwa amegonjeka, nikabidi niende nimtembelee kumpelekea yake salamu kidogo. Si nilikwambia bana, huko mbona kuambia bosi?
Sasa unajua kitu moja ni kila kazi inakuwa na sheria yake. Sasa hii ni kesi unakuwa na issue kama hiyo, unakuja unaambia bosi, unasema si itakuwa juu sisi tujue venye tunapanga vijana venye wanapiga kazi, unajua kazi imesimama.
Lakini haina shida bosi, hiyo ta correct.
Alafu sasa mambo ikaje?
Lakini kwa kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia bana.
Sema
Unajua huyu foreman huyu bana, huyu foreman huyu.
foreman hapana.
Foreman afanye mambo.
Foma na bana foma najua vijana walikuwa wanataka kusema hivi.
Ujue sasa mnanichanganya.
Foma
Ujue sasa nitasikiza nani niache nani.
bosi, najua vijana wangu walikuwa wanataka kusema hivi.
Hebu mtu mmoja ngoja.
Foma.
Foreman, tulia kwanza.
Sikia, ujue niko na mkutano inafaa ni rush saa hizi. Sasa mharakisha mniambie haraka, mimi nataka kuenda.
Acha tumwambie bosi, acha nikwambie huyu foreman unajua anatembea na sister yangu bana.
Ngoja kwanza.
Wewe.
Ah,
CBC bana, kwa shule bado bana.
Grade 8.
chenye anasema ni ukweli.
Ni ukweli ba.
Sasa wewe ni dadako.
Ukweli.
Ni dadako unachangia.
Mmeshuhudia?
Tumeshuhudia, mimi nilimpata
Bana, ni
Ni dadako unachangia.
hivi nilimpata
mwanafunzi lakini.
Sasa unataka nipoteze kazi.
huko chini.
Ni mwanafunzi bana.
Unataka nipoteze kazi.
Hapana.
Nikipoteza kazi utafurahia.
Sitafurahia lakini
Nilimpata si eti nini namsingizia, ni ukweli, ni ukweli.
Wewe tuliongea nini? Tuliongea nini? Wewe umevuta ba.
Lakini nilikupata bana, wewe nilikupata.
Ilikuwa siku gani? Najua kwamba najua watu mbozi watu wajua wanaongea ni venye yani niwaambia ndawavuta kazi.
Ilikuwa juzi tu.
Ndio wanaanza kuja na excuses hapa hivi.
Hakuna anakudanganya bosi, huyu jamaa ukweli, huyu jamaa nilimpata na sister yangu.
hakuna.
Sasa nani anaongea ukweli? Nitasikiliza nyinyi ama kwa?
Najua sasa bosi, unaona kitu iko hapa, mimi nataka uniamini bosi.
Ehe.
Hawa vijana vile niliwaambia ndo wavuta kazi. Kazi yani huyu kijana anakuja kazi late, huyu naye anakuja kazi yani kama ana bangi anavutia kwa site bangi.
Na unajua ni kitu moja ni ufa ama nisiwezi mshuku sababu nimepiga naye kazi sana. Unajua kati ya watu wenye nimepiga nao kazi sana ni huyu.
Unataka kusema utuamini?
Sikia kijana wangu, acha nikwambie kitu moja.
Sasa mimi niko na bibi, nafanya na mtoto na CBC nini?
Acha nikwambie. Acha nikwambie.
Cha kuniharibia jina, mimi ni mtu mkubwa.
Huyu ameoa juzi na ako na mtoto. Alafu unaona hii nyumba yenye nilikuonyesha ya chini hiyo, yeye alisimamia yote. Sasa sijui mkianza kusema ati
Unataka mimi
Kwani hiyo ndio inakufanya tunamwamini tu.
Bana, yeye ndio
Hiyo
hapana.
anafanya naamini
Ah,
ah, bosi hapo
bana.
ushahidi, mko na
ufanye.
kama mtaka kuniharibia kazi, kama mtaka kuniharibia kazi, mmekuja pabaya.
ushahidi. Unajua naweza amua na niwafute nyote kazi.
Unajua ushahidi tu, si wenyewe tulikuwepo bosi, tumekwambia.
Mmekuja vibaya. Ushahidi uko wapi? Ushahidi uko wapi?
Tulikuwepo, mimi nilikupata bana, nilikupata.
Ulipata
Hata ni venye tu ametumwa.
Sasa unajua umenisimamisha kusolve kesi yenye haina kichwa ama miguu, sababu unajua, acha nikwambie, in case hizi tumeenda mahakamani watasema ushahidi uko wapi? Sasa ungechukua simu angalau upige picha alafu niletee.
Hiyo wakati sikuwa na simu, nilikuwa nimesahau kwa nyumba bosi. So ushahidi ya nini na mimi mwenyewe nimekuambia bosi.
bosi wa vijana wanakusumbua tu bure, wewe enda tu enda meeting yako tukutane. Tukutane Jumatano kwa hapo hivyo kwa site, tuone vile kazi na malizike. Sasa tukianza kuma
Sasa Foma, nataka ufanye hivi. Nataka juu already nishaenda na vijana huko. Nataka uende waangalie na vijana huko uniambie ni nini imebaki, ni nini inahitajika.
Ni kitu kidogo tu kenye tunaweza enda tu hata saa hizi tuone bosi.
Wote tu, si ndio?
Tunaweza enda tuone. Imebaki tu kidogo kuweka tu kiweka vitu kidogo kadhaa hapo, hata sio pesa mingi.
Haina mambo sasa.
Lakini hawa vijana bosi ni yani
Kumaanisha story yetu umetupia hivyo ama?
Sasa fanya hivi, tutenge time, acha tuende tuangalie hiyo building.
tutafanya kazi na wao.
Alafu tukitoka huko tutaenda tutafute mahali patulivu tukae, tuitishe vinywaji tukikunywa, alafu tusolve hiyo kesi yenu. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Si mnajua nyinyi ndio vijana wangu. Unajua mimi nawaamini sana.
Ushaanza bwana tuache.
Kama hapo bosi, usikuwe na wasiwasi. Hiyo building usikuwe na wasiwasi mpaka pale tunataka tuweke shawa ambayo iko na maji baridi na maji moto. Sasa nikwambia hapo bana, hiyo yani utakuwa unaingiza pesa mzuri.
Alafu nilikuwa na hii idea tuweke ka swimming pool pale. Watoto wakuja kuwanaogelea kidogo.
Sema ina shida. Hadi nilikuwa nataka kuambia idea. Sasa nataka hawa vijana kesho wakuje na majembe tupime, alafu tuanze kuchimba tuone msingi ya swimming pool. Tutaunda swimming pool.
Mimi nimetengeneza hata swimming pool ya premium. Unaona swimming ya premium venye iko sawa? Itakuwa hivyo. Kwanza itakuwa marudufu kushinda hiyo. Usijali, hata ukitaka sijui nini tunatengeneza kila kitu mtaka.
Sasa sababu ya time tuanzishe.
Sawa sawa. Mimi kila kitu nataka tumalize tuende. Sisi tuingilie hapa, tuingie tu hapa basi.
Hapo iko sawa.
Bosi, umefanyika fanya tu hapa hivi tumeweka, alafu kuna nini pale. Unaona tumeshaweka mlango. Tumeshaweka mlango, alafu tukiangalia hapa hivi kuna mlango mwingine. Lakini hapa security itakuwa iko sawa kabisa. Sasa hivi kuna kofuli, unacheki tumeweka kofuli. Alafu ukikuja upande huu, unacheki dirisha. Unaweza kuangalia kidogo. Hakuna vitu mingi sana. Umecheki mpaka wiring ishafanyika huko ndani, kila kitu iko sawa. Sasa hakuna, sidhani kama kuna problem huko. Sasa ingine pia ni hiyo kutembea kidogo unaona kila kitu. Unacheki mlango ni mgumu kabisa. Mlango original. Hii mlango tunaitoa ganda. Tunaitoa hii ganda hii. Hiyo tengenezea ganda iko strong kabisa. Alafu kicheki bosi, umeona dirisha venye iko ngumu kabisa. Hii dirisha nitengenezea huku bosi. Mimi ni China, kuna rafiki yangu Mchina hapa anaitwa Samuel. Piga na story vibaya sana, najua Kiswahili. Bosi hapa kila kitu hapa imeisha kazi. Alafu pia bosi, wenye ulisema hapa tuweke geti, nimeweka kadoa hapa hapo kanyaga. Yote kwa unakuja tu unakanyaga, ukikanyaga huwezi anguka. Iko sawa. Unacheki bosi. Iko sawa. Alafu umeona iko strong kabisa hii wiki. Hapa ni pesa kidogo like kama 1 million unamaliza kila kitu. Kuonyesha vizuri. Vijana, sasa hapo kanashika tuonyeshe kidogo hata ya kuanza biashara. Tukiendanga hivyo tu hivi. Unaona hata unaona venye iko mzuri.
Unajua penye nimetoka huko, already nishapata watu wamesha book kitambo. Watu wanafaa kuja wainstall. Na niliongea na maboys nikawaambia wiki moja tu iko ya mwisho na wewe uonekane.
Lakini bosi, unaona nini? Si nilikueleza venye iko na hapo nikasema haina shida. Kinibaki hapa tu ni makio.
Oh.
Kioo tu peke yake bosi, na alafu na kuweka rangi, alafu watu wanaanza kuhamia. Alafu hiyo space pale hapa hivi. Hiyo space ya mbele hapa tutaweka swimming pool. Alafu tutaweka pale merry-go-round za watoto kucheza. Hapa hivi itakuingizia pesa. It's a good business.
Sasa utafanyaje? Jioni hakikisha umeendea fundi waangalie hizo vioo kazi ziko ready.
Sawa sawa. Fundi, nataka tu nikitoka tu hapa saa hii naenda kumwangalia tu, naenda tu na kijana. Sawa vijana, tunaenda tumwangalie.
Sasa imebaki vioo nini na nini?
Baki tu vioo tuseme tiles ushaweka, alafu na rangi like tuseme kama 50 liters inatosha, inamaliza hapa.
Hiyo iko sawa.
Iko sawa. Hiyo like nataka pesa kidogo kama 60K. Hata 60K sio kwako ni kidogo tu, hata 100.
Alafu sasa sijui kama hiyo namba yako ni ile tu unatumia.
Namba ni hiyo tu bosi, sina namba nyingine.
Sasa fanyaje? Juu kuna issue na account, sijui mbona inasumbua. Sijui kama kwani inasumbua bado.
Hiyo sasa network inasumbua sana.
Ilikuwa inasumbua, fanya hivi. Acha nifike tu huko niangalie kama iko resolved. Alafu nawatumia leo pesa hailali.
Sawa. Vijana mmesikia?
Yaani pesa haiwezi lala pia pesa.
Sasa msinisumbue bwana, mnakuja kwa mlango niko na bibi watu wanapiga take.
Hakuna shida, hakuna shida, hatuwezi rudia tabia tena.
Lakini venye tumeelewana, hakikisha tunaenda kulingana na venye tumeelewana.
Sasa bosi ni kazi.
Na unajua tukishamaliza hapa kuna mission nyingine nataka kuwatuma. Sasa unajua mimi ni mtu wa madili. Si wa kutegemea
Huyu ndio bosi.
Wewe tunakuelewa
kitu moja.
Huyu ndio bosi.
bosi, tunakuelewa.
Huyu ndio bosi. Bosi, wacha tuende.
Hatuwezi tegemea nini moja tu, source moja.
Wewe simama sasa sisi
Alafu nisahau kuambia, unaona hiyo siku nimetoka hapa, Unajua nini imenipata?
Nini hiyo bosi?
Nimeenda nimekutana na baba mkwe.
Ah, bosi.
Usikie wamenihanda from nowhere, wanataka oh, sijui nifanye aje nipeane mahari. Sasa hizo vitu ndio zinanikula kichwa. Sasa nilitaka at least tumalizane na hizi vitu haraka.
Oh.
Ndio sasa hiyo program ikuwe next.
Bosi lakini bosi unataka kuoa bosi.
Sasa unajua shida yenye inanipata ni moja. Huyo mtoto ni mwanafunzi. Bado ako form 2. Na baba yake aka ananiforce mimi nioe.
Hiyo ndio shida.
Sasa utaoaje? Unajua hapo ni hiyo ni jela. Hiyo ni jela bosi.
Sasa hiyo lakini sasa unajua permission ilitoka kwa wazazi wake.
Oh.
Na unajua kitu moja wanajua, mimi niko na do.
Najua sasa na wakienda kwa jivu mkazokeane fitina bwana. Watakuja na kuruza.
Lakini unajua ako na dondo maana yake wengine wamekubali.
Anaweza hongo.
Wamekubali.
Wamekubali wenyewe kwa
Na
Haina
ajili ya pesa.
unajua sasa nilikuwa nataka tumalize hapa, alafu tuende tujengee baba mkwe nyumba.
shida bosi. Oh, baba mko tutamjengea nyumba nyingine kali kushinda hii.
Na bosi, msichana alikuwa amekubali ama?
Msichana ako sawa.
Basi
Oh.
Yaani kila wazazi wako sawa, hajalazimishwa.
haina shida bosi. Lazimishwa.
Hapo iko sawa. Msichana ako sawa, wazazi wako sawa. So nyinyi fanye hivi, kimaliza hapa, hiyo ndo deal nyingine tunaanza.
Sawa, kuna
Hii by next week imeisha bosi. Mimi ndio foreman.
Walai, haina mambo.
Hawa vijana wangu tunapiga kazi, acha niingie hivi.
Yaani kazi ingie tu teketeke baba.
Naenda kuingia tuanza chigana kesho bosi akikunywa tutachekiana.
Poa poa, hiyo kazi. Sawa.
Sawa sawa. Mimi acha nifike hivi si nyinyi muongee na bosi kwanza. Sawa. Tena karibu. Bosi wanje ongea sasa mimi utaingizia pesa.
Hii kazi sijui. Hao vijana sijui kama hii kazi wanaenjoy. Lakini wanajituma. Hiyo imekuwa wiki moja tu lakini ona hii material iko sawa hii. Hii material iko sawa. Ya hata wakikula pesa wanafanya kazi. Hii iko sawa kabisa. Hii sasa nataka by next week watu wanaanza kuingia, hiyo pesa inaanza kunini. Warudi wa. Alafu ceiling board wamesahau kuniambia tu. Huyo foreman sijui rada yake ni gani. Inafaa nipigie hesabu mambo na ceiling board, alafu hizo lights.